Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli,
Katika tiba za asilia.
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Sheikh Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashehe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Sheikh Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Sheikh Yusuf, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kama ilivyo ada na kawaida yetu ilivyo leo tumekuwa tena katika kipindi chetu bora kabisa. Lengo kubwa ni kutaka tukiwa ndani ya mwendelezo na mwishoni kabisa wa mwezi mtukufu Ramadhani, haswa katika kumi hili la tatu, na lengo kubwa ni kuja tena kwenu wadau, ndugu jamaa na marafiki zetu ambao mmekuwa nyakati zote mkituunga mkono kunako kuweza kuwashika mkono wale wasiojiweza na yale makundi ya aina mbalimbali ikiwemo wajane, kadhalika yatima na wale ambao wenye hali duni, hasa kuiendea Ramadhani. Na kwa kweli kabisa mlifanya jambo kubwa mno, na kwa kweli watu wengi ambao mliofanyia jambo hili kubwa, watu wamenufaika na nguvu zenu, jitihada zenu, lakini pia na kile ambacho mlichokitoa kwa ajili ya wao kuweza kufanikisha kudiriki vyema mwezi mtukufu Ramadhani bila ya kuwa na stress, nini wanaweza kupata cha kukila au namna gani maisha yao watayaendesha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa kweli tukupeni pongezi kubwa sana wote ambao mlioshikamana nasi kuanzia mwanzo wakati tunakufikishia jambo hili, lakini pia namna ambavyo tulivyotekeleza na namna ambavyo pia tuliungana pamoja kwenda kuifanya dua baada tu ya kuwa tumekamilisha lile suala letu kwa ufasaha wake, basi na wale waliohitajika wakapatiwa katika taratibu iliyokuwa bora. Sasa tumerudi tena kwa mara nyingine tena kwako wewe ambaye ni mdau wetu, ndugu yetu, jamaa yetu, rafiki, lakini pia wewe ambaye ni mpenda kheri. Tunaelekea katika mwishoni mwa Ramadhani, maana yake kuna Eid al-Fitri hapa mbele yetu, lakini pia wapo ambao tayari wamekwisha anza kutupigia simu tena, kwa maana Idi inakuja mbele yetu, lakini chochote ambacho kinatupelekea mbele hatuoni mwangaza wa aina yoyote ile. Sasa nini tunaweza tukafanya tusipokuwa tunakurudieni kwenu nyinyi ili muweze kutusaidia tena kwa mara nyingine, ili mambo yasiwe katika hali iliyokuwa nzuri. Kumbuka kwamba tuna makundi ya watu wengi ambao wanahitaji kutoka kwetu, nasi tunafanya kadri tunavyowezeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ikifika mahala tukaona mzigo umekuwa mkubwa, basi nasi tunakushirikisha wewe ambaye ni mpenda kheri, lakini pia ambaye huwa hututupi wala hutuangushi kunako masala haya. Hivyo basi mimi nikwambie, nitakuwa naye Sayyidina Dr. Shafiq Ghazali, yeye atakwenda kuzungumza maneno machache kabisa, lakini ambayo yatakutia nguvu, yatakutia moyo, lakini pia yatakupa kitu kikubwa ambacho huenda kwa muda mrefu hujawahi kukipata, haswa mnamo mwezi 27 ya mwezi mtukufu Ramadhani. Maana yake unakadiriwa na kuwa ni siku ya Lailatul Qadri ambayo ni siku bora ambayo ina zaidi, ni bora zaidi kuliko miezi 1000. Jiulize wewe hapo ulipo, unaishi miaka mingapi katika ardhi hii, au sasa umeshaishi miaka mingapi? Vipi kukutana na siku hii ya mwezi 27 ikafanyika dua kwa ajili ya kuombea kheri wewe hapo ulipo, lakini pia ikiwa imeambatana sambamba na jina lako, lakini pia na sadaka yako ambayo uliyotanguliza, unaionaje hali itakuwa katika hali ya namna gani? Hivyo mimi nikusii tu sikiliza mambo muhimu ambayo yanaweza kufaa ya kutia moyo, kutia nguvu, ya kuweza kushirikiana nasi kuelekea kuwasaidia tena ndugu zetu ambao wenye uhitaji uliokuwa bora kabisa. Mimi napeka salamu na kisha baada hapo twende akatujuze ni namna gani mwezi 27 ulivyo bora na hawa ambao wao watakaoshirikiana nasi kutuunga mkono kwa ajili ya kuandaa kile ambacho kitawafaa ndugu zetu hawa mnamo kuelekea katika Eid al-Fitri, namna gani ambavyo utakwenda kuvuna yaliyokuwa makubwa, yaliyokuwa mazuri, lakini pia yenye tija na faida kubwa kwako wewe pamoja na familia yako, kwako wewe pamoja na shughuli zako, kwako wewe pamoja na mambo yako ujumla wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kwanza nikusalimie, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla, sah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kuona ukiwa na nguvu na hali ya kutosha kabisa.
Wallahi nina furaha ya ajabu sana kwa sababu tumo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Na wapo baadhi ya ndugu zetu ambao walifanya juhudi zao zilizotokana na jasho lao, na wao wakatoa kile ambacho walichonacho. Si matajiri sana hawa, bali pia wametazama ile neema na kheri walitoa, kisha baada ya hapo tukawafikishia wale wahusika, na mpaka hivi tunavyozungumza kuna watu wanapata futari kutokana na kile ambacho wao walichokitoa mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini nisipate furaha?
Ramadhani.
Kwa nini nisione furaha?
Tayeb.
Kwa nini hawa ndugu zangu wasitembee kifua mbele kwa yale mazuri ambayo wao wameyaweka kwa ajili ya akaunti yao ya akhera?
Mbele. Sahihi.
Bila shaka ndio inanifanya na kuwa na furaha na amani ya kutosha.
Kwa hakika bila shaka mimi binafsi nami ni kuunge katika furaha ambayo uko nayo, lakini pia tunaelekea katika mwezi 27 ambao unakadiriwa kuwa ni mwezi na siku ya Lailatul Qadr.
Sah. Sahih.
Lakini tunafahamu kwamba tayari wale ndugu zetu ambao wenye uhitaji tayari wameanza kuwasiliana nasi wakijaribu kueleza kwamba hisia zao na hali zao kuelekea siku ya Idi.
Sah. Siku ya Idi, sah.
Lakini pia baada ya kutueleza tu tukakumbuka kwamba tunao wadau wetu, ndugu zetu ambao wao huwa wakisikia kheri hizi hawabaki nyuma.
Sahih. Wanakimbilia kwa haraka sana.
Sasa ni namna gani ambavyo tumejipanga kuelekea ndani ya siku ya mwezi 27, lakini pia hawa ambao wanaohitaji mahitaji yao wanatakiwa sisi watusapoti kwa namna gani, lakini pia ni kipi baada ya sapoti yao tutakwenda kufanya kwa ajili yao wao kuwaombea dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sah. Sah. Sah.
Ni namna gani ambavyo itafanyika ili na wao waone walichokitoa basi kila namna ambayo kimefanyiwa kimewapa nguvu baada ya utoaji wao.
Sah. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Ya Allah.
Kwanza ni fahari kubwa sisi kuwa ni kimbilio la watu wenye mahitaji. Unajua al-Imamu Shafi'i ana maneno anasema, annasu linnasi madama alwafa'u bihim wal'usru walyusru sa'atun wa awqat wa akramu nnasi ma baina alwara rajulun tuqda ala yadihi linnasi hajatun.
Nasi
Haya ni maneno ya al-Imamu Shafi'i, anasema mtu hutambulika kama ni mtu kweli maadamu mtu huyu atakuwa anashughulika sana na yale matatizo ya watu, yeye anajishughulisha katika kutaka kuyatatua matatizo ya watu, utajua huyu ni mtu kweli.
kweli.
Lakini akasema wal usru wal yusru, na uzito wa namna yoyote uwe utakavyokuwa au wepesi wa namna yoyote uwe utakavyokuwa, saatun wa awqat, ni una masaa tu na nyakati fulani, basi ndivyo jinsi ambavyo ilivyo. Lakini akasema wa akramu nnasi, na mtu aliyemkarimu zaidi kwa wanadamu wenzake na hata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rajulun, ni yule mtu ambaye tuqda ala yadihi linnasi hajatu, ni yule ambao zinakidhiwa haja za watu, zinatatuliwa haja za watu, zinatekelezwa haja za watu kupitia mikono ya mtu huyo.
Elezwa haja za watu.
Kwa sisi tunajiona fahari kuwa ni kimbilio la watu pale ambapo wanapokuja kutueleza mashakili yao, tunapoyaweza tunasimama wenyewe, na pale ambapo tunapoona tumezidiwa huwa tunajitokeza na kuwaambia ndugu zetu, wadau wetu, vipenzi vyetu, jamaa zetu wa karibu, na wao mara zote wamekuwa ni watu ambao hawatuangushi.
Sahihi.
Yupo mmoja ambaye mara nyingi sana hupenda kumtaja kwa jina dada Isabela kutoka katika ardhi ya Ufaransa. Lakini tuna ndugu zetu wengi sana kutoka katika ardhi ya Oman, lakini wengi kutoka katika ardhi ya Marekani, Uingereza, Ujerumani, lakini kadhalika na mataifa mbalimbali. Wamekuwa ni watu wakiona ujumbe wetu haraka sana huwa wananyanyulia uzi. Yani wanapiga simu na wanasema, shekhe, Kwani kunahitajika nini?
Sahihi.
Basi huwa tukiwaeleza wengine wanasema basi katika hicho mimi naweza kufanya robo yake au nusu yake, au wengine huwa wanasema shekhe, hiyo mimi nalibeba kwa usahihi wa hali ya aina yake. Kwa hiyo kwa hali za namna hii, mimi nikwambie ndugu yangu, tumefikiwa na watu wengi sana wakati tunaelekea katika Idi al-Fitri, wanatuambia shekhe, hatujui siku ya Idi itakuwaje, hatujui watoto wetu watavaa nini. Hebu vuta picha sasa, wewe ndio unakuwa mtu ambaye bila shaka umetengeneza furaha ya mtu fulani. Siku hiyo amepata chakula kile kimetokana na nguvu yako. Mwanae amevaa nguo anafurahi iliyotokana na nguvu yako. Wewe unafikiri Mwenyezi Mungu atakuacha ndugu yangu? Basi inshallah tulikimbilie hili, na tumeweka nia mnamo mwezi 27 tutafanya dua rasmi kabisa kwa wale wote ambao watakaotuunga mkono. Tukusanye hicho kinachopatikana ili siku hiyo na wao waweze kufurahi na watoto wao waweze kuvaa mavazi mazuri wakijumuika na watoto wengine katika furaha iliyokuwa bora kabisa. Sisi jambo letu tutakalofanya kwako ni nini? Ni kukuombea dua. Na Mtume anasema yoyote yule ambaye atakayekufanyia kheri, basi mlipe kwa kheri ambayo aliyekufanyia. Ikiwa hauna cha kumlipa, Mtume anasema basi muombe dua ya kheri mtu huyo kwa kheri ambayo aliyoifanya. Sasa sisi tunachokifanya, tutakuombea wewe dua ya kheri kwa kheri ambayo uliyoifanya biidhnillah. Tena katika usiku ambao tunatarajia kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala unakadiriwa au unatarajiwa kuwa ndio usiku wenye cheo, Lailatul Qadr, mwezi 27 tutakuwa na dua maalum kwa ajili yetu sisi na kwa ajili yako wewe ambaye umetuunga mkono. Na ni vema zaidi wakati unatoa ile sadaka yako, ni vema zaidi tuambie mushkili wangu au tatizo langu mimi ni mimi na familia yangu mathalan tuna matatizo ya kifamilia, basi tunaomba katika sadaka hii tunayoitoa, basi inshallah dua itapofanyika mwezi 27 niwekeeni nia Mwenyezi Mungu atatue matatizo ya familia yangu. Kama ni maradhi tuambie, kama ni dhiki za aina yoyote, labda upo katika nchi unahitaji upate sharia au upate iqama, bado kwako inakuwa ni ngumu, makaratasi yako yanakuwa mazito, au una kesi na mfano hayo. Hii ndiyo fursa muhimu sana ya kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunahitaji sadaka yako hivi sasa biidhnillah, lakini ni sadaka ya namna gani? Maana tunaposema sadaka, kuna watu wengine huwa wanaidogosha sana, nachukua ni kitu fulani kidogo kidogo hivi. La, bali wasiliana nasi, tutakupa utaratibu ni namna gani inavyohitajika, na wewe guswa na hili. Yupo ndugu yangu katika ardhi ya Marekani. Huyu bana ni mtu anashangaza sana. Yaani mara nyingi sana amekuwa akipata habari za namna hii, ye huuliza tu, Sheikh, sasa hapa tunahitaji kiwango gani au utaratibu wake upoje?
Utaratibu wake ukoje hapa?
Ni mara chache sana kufanya chini ya kiwango. Sio hafanyi, mara chache kufanya chini ya kiwango.
Chini ya
Yaani ni mtu ambaye akiona tu la kheri, hapo hapo kheri inamvutia katika kulifanya kheri. Huyu ni mtu bora sana. Na yupo ndugu yetu mwingine Uingereza, naye yuko hivyo. Yani kuna watu wepesi ujue, na kutoa sio utajiri. Kuna watu wengine wana mapesa mpaka hawajui wanayapeleka wapi, lakini ni ngumu sana kutoa katika masala ya khairat.
Sahihi.
Lakini kuna mwingine ana kidogo sana, lakini nafsi yake inamsukuma hiki kidogo, basi angalau na mimi nigawe kidogo katika kidogo nilicho nacho. Wewe ukijiona hivyo, jua nafsi yako ni nafsi njema. Najibashirie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amekupa nafsi mardhiya, nafsi yenye kuridhiwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wasiliana nasi hivi sasa tukupe utaratibu, na wewe tekeleza hii leo katika utaratibu ambao bila shaka utakaoelekezwa, na majina yako tuyapate, tuyaweke orodha katika dua ambayo tutakayokwenda kuifanya mwezi 27, nawe uwe ni mmoja miongoni mwa wale ambao tutamwambia ya Rabbi, katika usiku huu ambao unakadiriwa kuwa ni usiku wenye cheo, ya Rabbi, mja wako fulani naye ana dhiki zake, ana mitihani yake, ana shida zake, ana maradhi, ana mambo kadha yamemsibu. Mola, hakuna yoyote wa kuweza kumaliza mashaka haya Ila ni wewe ya Rabbi, tunakuomba mfanyie sahali. Kwa jiunge nasi au jumuika pamoja nasi katika kheri hii kubwa. Hakikisha kheri haikupiti hata siku moja, wewe utakuwa ni mtu bora kabisa biidhnillah. Na ukipata ujumbe huu ufikishe kwa mtu mwingine ambaye unajua kabisa huyo anaweza pia kusimama imara kuhakikisha wale ambao wana hali mbaya pia kuwa katika hali ambayo ilikuwa nzuri. Wewe unajionaje ndugu yangu? Yaani mtu amepata siku ile ya Idi, lakini kimetokana na wewe. Mtoto wake amevaa, furaha anayoonyesha imetokana na wewe. Wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hawezi kukuacha katika hili. Lazima atakufanyia tu katika yale unayoyataraji na kuyatamani kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa ta'ala.
Basi mimi nisitie chumvi sana zaidi tu ya kukupongeza kwamba kukwambia hii ni fursa ambayo tumekufikishia, na wewe itumie fursa hii kama ni sehemu pekee, huenda isipatikane tena kwa nyakati zingine, kwa sababu kupata mwaka si jambo dogo, kuipata siku mwezi 27 ndani ya mwezi wa Ramadhani si jambo dogo. Maana yake kikosa mwezi 27 mwaka huu, tarajia kuna mwaka mbele. Kwa hiyo ni safari ndefu sana. Hivyo basi mimi nikusihi tu na nikuombe hapo ulipo, tumia fursa hii kuweza kuwasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, tukupe utaratibu mzuri wa namna gani unaweza ukashiriki pamoja nasi kunako sala hili la kheri, kuchangia sadaka ambayo sadaka hiyo watapewa wale watu wenye uhitaji. Hivyo vipi ambapo kama itakukuta wewe, itakutokea wewe kwamba nawe ni miongoni mwa watu ambao wameshiriki kuiendea kheri hii. Mimi nikwambie tu, unapotuma sadaka yako basi ni vizuri ueleze, upate majina yako, ueleze pia jambo lako, labda hali yako ya maisha ni ngumu, labda una kesi, kazi zako haziendi vizuri, au labda unatafuta sheria katika nchi mbalimbali haupati, au labda umekuwa na mizozo katika ndoa, lakini pia kumekuwa uchumba usiotimia.
Mizozo katika ndoa, uchumba hautimii.
Kila kinapokuja jambo zuri basi linatokea vurugu tu, linaharibika, linapotea. Mimi nikwambie bado fursa na nafasi unayo, hivyo tu tumia fursa hii na wakati huu kuweza kuwasiliana nasi kupitia namba zilizo hapo, tupigie simu, tutakupa utaratibu ulio bora kabisa wa namna ambavyo unaweza ukafanya, ila tu usikubali kheri hii ikupite, kwa muda ubakia ni mfupi sana kuelekea mwezi 27. Kwa hivyo tumia sasa.
Sawa. Leo ni mwezi 22.
Leo ni mwezi 22, manake tunakusudia imebaki ni siku 4 peke yake, ya tano itakuwa ni siku kwa ajili ya usiku huo wa Lailatul Qadri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tumia fursa hii sasa ili kuweza kwenda katika mwezi huo, mwezi 27, ukiwa umekwisha tekeleza taratibu na majina yako yapo katika orodha ya watu watakaofanyiwa dua ndani ya usiku wenye cheo. Kwa nini ukose cheo bwana? Fursa unayo, tupigie sasa kwa mawasiliano zaidi ili uweze kupewa mwongozo ulio bora wa namna ya kuweza kuungana nasi katika jambo hili kubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Nikwambie tu, ukipata ujumbe huu mfikishie na mwenzio ambaye anaweza pia naye akaguswa na jambo hili kubwa kama namna ambavyo wewe ambavyo utakavyoguswa, ili na yeye aweze kutoa nguvu yake, atoe jasho lake kwa ajili ya kuweza kutekeleza jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.